D-Tesify, shujaa wa siku.
Umeshaingia sasa, umeanza na wewe mwenyewe na umeimba nyimbo ya Jana Imepita. Kwa nini uliimba wimbo wa namna hii?
Niliimba wimbo wa Jana Imepita. Huo wimbo ni mkubwa sana, yani kama mtu akiutafakari vizuri kwa kina. Nimesema jana imepita, leo ni siku mpya, tengeneza njia zako ili kwamba Bwana Yesu aweze kutenda. Kiuhalisia Yesu anatenda kila siku. Lakini unapotengeneza njia zako, unapokaa karibu na yeye, unapomlingana, Yesu anazidi kutenda siku hadi siku. Sasa niliimba hiyo nyimbo kwa sababu baada ya kuwa nimeokoka, kumbuka nikwambia nimefanyiwa muujiza nikiwa sijaokoka. Kwa hiyo baada ya kuokoka, watu ambao wanajua maisha ya kwako ya kabla ya wokovu, vidole, yani mtu anaweza akakunyoshia vyote 10, yani vitano vya huku na vitano vya huku, yani yule naye ameokoka.
Ya huko kabla.
Yani unaona
Yesu amekosa watu wa kuokoa mpaka amemuokoa na Madam Ruti.
Kwa sababu wanajua maisha yako ya kabla. Kwa hiyo wakikuona na Biblia, wanaona kama wewe, yani kama unatania tu, kweli yule naye ameokoka, yule naye hivi.
Hivi inaonekana kulikuwa na uzito, kwani maisha yako ya awali yalikuwa ni maisha gani yanayowashangaza watu mpaka wewe kuokoka?
Maisha ya awali hayakuwa mabaya sana, lakini unajua maisha ya awali kabla mtu hujaokoka, hasa kwa sisi wasichana mabinti, kuna kujichanganya. Unajua hakuna kitu kinachokuzuia, yani wewe kila kitu uko huru, yani hakuna kitu, hakuna mahali unasikia ndani kwamba hii ni dhambi.
Uko huru.
Kwa hiyo unaweza ukafanya tu kitu chochote. Mume wa mtu amekutokea, unaweza ukatoka naye tu. Yani hakuna, huoni kama ni tatizo, yani unaona kama hayo sasa ndio maisha. Kwa hiyo mtu anaweza akakuona leo uko hoteli hii, yani ile ukizunguka hoteli kubwa kubwa, umepelekwa hoteli hii, umepelekwa hoteli hii, yani wewe mwenyewe unaona kwamba ile ndio starehe na yale ndio maisha yenyewe ambayo unapaswa kuishi. Lakini kumbe baada ya kuokoka, kuingia kwenye wokovu, ndio tunagundua kwamba kumbe kuna maisha yani yaliyo mazuri zaidi, yenye starehe zaidi kuliko yale ambayo tulikuwa tunaishi mwanzo.
Yeah. Okay, kwa hiyo nyimbo uliyoimba ilikuwa inazungumzia ama ulikuwa unawapa watu ujumbe kwamba ukitengeneza njia zako, maana yake Yesu anatenda jambo jipya, jana imepita na mambo mengine. Okay.
Huo wimbo uko katika kitabu cha Isaya 43. Kwamba neno la Mungu linasema tusiyatafakari mambo ya kale. Kwa sababu Mungu atatenda jambo jipya litachipua na hivyo sasa.
Anafanya.
Kwa hiyo sasa hivi wale ambao labda mwanzo walikuwa wananinyoshea vidole vyote vikumi, huku vitano na huku vitano wananinyoshea, sasa hivi wanavitumia kunipigia makofi.
Vile vidole ambavyo vilinyooshwa 10 kwa ajili ya kusema Madam Ruti naye kaamua kuokoka, sasa hivi wanavitumia hivyo hivyo 10 kukupigia makofi.
Wanamshangilia Mungu sasa kwa sababu yangu. Wanavitumia hivyo vidole, wanavichanganya pamoja, wanampigia Bwana Yesu makofi.